Yaani kwanza mimi sio Mkristo.
Tuseme
Mimi siwezi kabisa.
Sijatumia. Yaani unaweza ukabadilika na kila kitu kikawa vizuri, yaani ukawa vizuri kabisa.
Ndio.
Unamjua Paulo?
Paulo.
Paulo yule aliyeandika nyaraka 13.
Jana kule hapo mkapotea.
Oh, mimi niingia carnival.
Mwanangu, mimi mambo yalikuwa ni mengi. Yaani dakika ya mwisho ile vile nakuja, kuna mtoto akaniita maeneo kwa ikabidi nikapumzike naye.
Oe.
Niamini mimi mwanangu.
Socks vipi? Wewe socks.
Ah baba, uhakika sasa mimi nimeshawahi kufeli ndugu wangu.
Oh, kuna magonjwa, sikia.
Ababu sasa.
Sisi sana sana inatutesa vijana, si ndio? Mimi hapa nimefika hapa ni kwa neema kwanza, niwaambie. Na bado tukafika ukiwa na nia afu ukakubali kubadilika tabia zako, ukakubali kuondokana na makundi ya zinaa.
Kwa hiyo hiyo huwa ni gradual changes.
Afu baada ya hapo utanifuata hapo, tutaenda wote.
Tokea taratibu. Yeah. Okay.
Simu yangu inaita karibu kwanza. Tulieni basi wanangu. Sawa, sawa daktari, sawa.
Tuondoke tu, twende kanisani.
Sikia. Sikia Bwire.
Twende kanisani.
Bwire, mimi nimekuelewa. Yaani umeongea kitu fulani kimenigusa sana. Mimi ndio sijaokoka.
Niokoke.
Alafu nilikuwa sielewi mwili wangu unavyoutumia. Naumia sana ujue.
Twende kanisani.
Kuna tumaini huko.
Ah, hamna kukata tamaa kwa Yesu. Twende kanisani, utapona.